Cha Patanisho, ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Charles Odera, ana miaka 32 kulingana na maelezo ambayo niko nayo hapa ya SMS. Anasema alikosana na mke wake ambaye ana miaka 44 na ni kwa sababu alikuwa ameenda kuona watoto wake wengine kwa ile ndoa yake nyingine, na anasema hadi wa leo hajaweza kurudi.
Hajarejea.
Hivyo naomba Bwana Odera. Hey, Odera, habari gani?
Salama kabisa.
Naitwa Gidi, niko na Ghost hapa na tumepokea SMS umekosana na mke wako.
Yeah.
Lakini kile ambacho imetushangaza ni age difference. Wewe una miaka 32
Ndio.
na yeye ana miaka 44. Ilikuwaje hapa ndugu yangu Odera?
Mimi wakati tulipatana sikujua, lakini sasa akanizalia watoto. Sasa mimi wakati nilikuja nikajua mimi sikutaka kuangalia miaka mimi.
Haukujua miaka yake?
Wakati tulipatana sikujua.
Sura ilikuwa imenyooka.
Kabisa kabisa. Lakini sasa wakati alikuja akanizalia, tuko na watoto wawili by the way. Na tumekaa kwa hiyo ndoa for 10 years. Nimempeleka mpaka kwetu. Wazazi wangu, familia yetu inamjua.
Inamtambua, wanamtambua.
Kabisa kabisa kabisa.
Na
Sasa kwa hizo miaka 10 tunakaa, ndio. Mi mwenyewe najua hako na watoto wengine pahali alitoka huko.
Ulijua kabla umuoe?
Yeah.
Watoto wangapi?
Pande hiyo ingine yako na watoto 5.
Watoto watano.
Hello.
Uligundua kabla, yani ulijua ana watoto watano kwa hiyo ndoa nyingine kabla muoane?
Nilijua kama ashanizalia mtoto already.
Oh, kama ushamuoa.
Kama nishamuoa.
Ikakuaje? Au kushtuka au hamkuachana ama mliamua kuendelea na maisha?
Siku kwa sababu already mke unaoa mke akuzalia watoto mtengeneze familia. Na pande hiyo wakati tulikuwa tunakaa naye hakuwa na uhusiano yoyote na huyo mwanaume. Hata mpaka saa hii najua hana uhusiano. Lakini saa hii watoto ni wakubwa, hata mwingineo bado ashazaa na mjukuu.
Ish.
Lakini mimi siangalii hiyo Gidi, mimi naangalia familia yangu kwa sababu mke yeyote ukikaa naye mnatengeneza familia. Na hata watu wanaishingi miaka mingi lakini wanaachana.
Kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa mimi siangalii na siangalii miaka zake. Ili hali bado hata kama ananishindia hizo miaka 12 lakini bado mimi nampenda na sitaki kutafuta mke mwingine.
Naheshimu hiyo ndugu yangu na thank you for saying that. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi aliondoka akasema ameenda kuona watoto wake.
Yeah. Sasa alipigiwa simu na msichana yake. Akamwambia mjukuu ni mgonjwa. Nikamwambia kwa vile hao watoto ni wetu, tujui yule mtoto atakuja kutusaidia. Wewe enda ukaangalie huyo mtoto. Alafu rudi. Wakati alienda Disemba, wiki 3 zishaisha. Mpaka leo hajarudi.
Na umemuuliza kwa nini hajarudi?
Alikuja akanipigia simu siku moja akaniambia nimtumie pesa akabaia watoto nguo hao wangu sasa. Nikamtumia.
Kwa hivyo alienda na watoto wenyu.
Hapana, watoto niko nao hapa, hizo wiki 3 nimekaa na watoto mimi mwenyewe. Niko nao mimi mwenyewe.
Kwa hivyo ukimuuliza kwa nini hajarejea anasema nini? Hiyo ndio story nataka kusikia.
Sasa wakati namuuliza anasema nilimkosea.
Ulimkosea vipi?
Kuna wakati nilimpiga.
Kwa hivyo anasema arudi kwa sababu ulimpiga.
Ya.
Umejaribu kumwomba msamaha?
Nimejaribu kumwomba msamaha, sasa nimemwambia hata nimuombe msamaha mbele ya Wakenya wote wakisikia ndiye ajue yenyewe. Hata kama nilimkosea kwa sababu ya hasira, na hasira ni ujinga.
Ulimpiga kwa nini?
Ilikuwa tumekosana tu makosa ya nyumba.
Makosa gani?
Nilikuta akiwa amechokozana na mtoto, na huyo mtoto nampenda sana.
Sasa hiyo ndio inafanya unapiga bibi ndugu yangu bana.
Na sikumpiga ile kumpiga ati serious.
Kupiga ni kupiga, ukwadi unasema ulimpiga namna gani?
Kofi tu.
Kofi si kupiga mtu.
Nikupiga ndio maana yake nimesema nilimpiga.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo.
Okay.
Shikilia hapo kidogo, kidogo tunamtafuta eh?
Sawa bwana Gidi.
Na sijui kwa nini wanaume wanafikiri kwamba ati kofi sio kupiga.
Ati kuna kupiga serious na kuna kupiga si serious.
Ati nilimpiga tu kofi tu. Hiyo si ni kupiga.
Eh? Ni kupiga, kupiga ni kupiga bana.
Ama lazima umpige kama vile unapiga nyoka ndio ujue umepiga mtu.
I say.
Wacha tumtafute mke wa huyu bwana Odera tusikie anasemaje.
Tuone vile wataweza kupatana. Lakini nimefurahi vile amesema kwamba licha ya age difference, yeye anasema anampenda na anasema yeye hakujua wakati huo, lakini kwa sababu tayari walishapata watoto, wako katika ndoa na wanapendana, basi ni sawa.
Yes. Anampenda.
So I agree with you Bwana Ghost Mulee, it's possible.
Age is nothing but a number.
Unaweza oa nini, lakini kuna mambo mengine Bwana Mulee, hey, hey, huwezi hata kama ni age jamani.
Yes. Hmm? Mm.
Sasa unajua miaka zinapoendelea kusonga, unaona pia sura pia zinaanza kubadilika.
Mm. Yes.
Sasa you can imagine you are still handsome na mke wako jamani. No, not in a bad way.
No, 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 no.
Mke ashakuwa nyanya, wewe bado.
Wanadada wanajua kujirembesha bana, wachana na hiyo maneno.
Haya, kwa sasa ningependa kumpigia mke wa Odera ambaye anaitwa nani Bwana Mulee?
Anajulikana kama Martha.
Oh, Bi Martha.
Yes, Bi Martha.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie anasemaje, lakini tayari huyu ndugu amekiri kwamba alimpiga na huenda hiyo ndio ilileta shida na ndio akaamua kubaki kwao kwa sababu alikuwa ameenda kuona mtoto wake, mjukuu, sorry.
Ah, shida, shida.
Hello.
Halo Martha, habari gani?
Yes. Mzuri sana Bwana Gidi.
Tayari ushajua ni Gidi eh?
Hiyo sauti ya Gidi naijua, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Radio Jambo.
Ah, karibu sana. Na, ni wewe umeweka redio hapo juu nyuma? Kuna mtu ameweka redio.
Hapana, mimi niko tu mbali na redio sana.
Odera, zima redio Odera.
Yes.
Odera, zima redio hapo nyuma tafadhali.
Niko mbali na radio.
Lakini nasikia
Nimesonga mbali.
songa mbali ama uizime tafadhali eh?
Nimesonga mbali Gidi.
Sasa Mama Martha, umesikia vile Odera amejieleza hapa Radio Jambo kuhusu vile mmekosana?
Yes. Nimesikia akijieleza.
Anasema eti uliondoka na hujaweza kurudi.
Yeye mwenyewe anajua makosa yake nilifanya niliondoka na nisirudi.
Makosa yake ilikuwa gani?
Si unajua mtu kama umeoa mtu, unajua mtu alikuwa na ndoa nyingine mahali na watoto. Ni lazima upe mtu ruhusa ashughulikie watoto. Kama hata mimi sishughuliki na huyo mzee wangu wa kwanza, lakini bado naanza kufuatilia watoto. Nikiwa na usaidizi lazima nisaidie hao watoto.
Kweli.
Sasa watoto wangu wanakuanga huku, kuna wawili wenye walikuwa wamekuja kutembea huku kwa anko yao. Sasa mkubwa ako na mtoto. Sasa akanipigia simu akaniambia, mama, mtoto ni mgonjwa. Nikamtumia pesa akapeleka mtoto hospitali. Akaniambia kuja uangalie mtoto. Sasa ikawa masaa imeenda na ikawa mtoto anahisi mtoto wake ni mgonjwa sana. Sasa nikatoka kwa nyumba kitu 5:30 na mahali nilikuwa ninaenda ni mbali. Sasa wakati nilienda, hello
Hebu ngoja kidogo Martha. We Bwana Odera, hiyo radio inatusumbua tafadhali.
Niko hapa.
Naomba uizime ama hatutaweza endelea na hii patanisho tafadhali. Zima hiyo radio.
Ni ya jirani, wacha nimwambie azime.
Inatusumbua sana, tuwezi kusikia vile mazungumzo yanaendelea. Kwa hivyo ikiwa hautaweza kuizima, hatutaendelea na patanisho. Ameweka radio juu, kwa hivyo hatumpati hata kidogo.
Labda ni jirani. Unajua majirani wana sasa ndio time kila mtu anasikiza.
Basi atoke mbio aende aongee, aende kando jamani.
Ha? Aende kando.
Haya, nimezima.
Umezima? Hii haikuwa ya jirani, ilikuwa yake.
Ni yake. Okay.
Haya. Kwa hivyo Bwana Odera, umesikia vile mke wako anajieleza?
Nasikia Bwana Gidi.
Hebu muongeleshe, muombe msamaha tusikie tafadhali.
Hello.
hello,
Hello Mama Noel.
yes,
Habari ya asubuhi.
nzuri sana.
Mimi nimesema nitume patanisho, nijaribu kukuomba msamaha watu wote wakisikia. Kwa sababu unajua harakati ya ndoa unaweza fanya kitu yenye unajua huwezi jua kama una sasa mimi sikujua kama mimi nakukosea. Kwa sababu wakati ulitoka ukaenda, ulitoka tu ukaenda, kiuzuri hata ulipigia ugali tukakula. Wakati ulifika huko sijui ni nini ambaye iliendelea. Kwa hivyo mimi nimesema nikuombe msamaha, wewe mwenyewe unajua bado mimi nakupenda. Mimi siangaliangi umri yako mimi. Mimi naangalia watoto wangu wale ambao ulinizalia. Sababu hata ni kama ningeoa mke mwingine bado angenizalia tu venye umenizalia. Lakini mimi nakupenda mimi. Sitaki nisikie tena ati nataka kuoa mke mwingine tafadhali. Hata kama kuna pahali nilikuwa nimekosea, mimi nakuomba msamaha unisamehe. Ndio maana nimetuma hiyo patanisho tafadhali.
Na urudi, kwa sababu hata sijapeleka watoto kwa shule na kungojea tu wewe ukuje ndio tupeleke watoto shule. Watoto wako hapo kwa nyumba tu hawajaenda. Na kila kitu iko.
Sasa wewe mwenyewe unajua ile vituko unafanyaga.
Najua, lakini sasa unajua pale nimeenda hapo mtu huwa ana change. Uzali wangu ukiwa ya
Ujirekebishe basi. Mtu utaishi nje na mtu kama na huwezi kuamini mwingine, huwezi kupea mtu heshima. Kwa nini usiniheshimu vile mimi nakuheshimu?
nakuheshimu sana Mama Noel.
Wewe uniheshimu, yangu ati wewe ni mdogo kwangu, mimi ni mkubwa kwako. Mimi nakuheshimu kama mwanaume kwa nyumba. Mbona na wewe unataka kunipatia heshima yangu?
Nakuheshimu sana Mama Noel kwa sababu mimi bado najua familia yako. Na hata wewe tulikuwa na wewe hapa, hata watoto wakiwa huko hao wengine bado si nilikuwa natuma do.
Na mbona mimi kitu yenye inanikeranga sana ni wewe nikiwa na wewe tuko na wewe pamoja, unapiga simu na unapigia wanawake wengine simu, unaongea nao mbele yangu. Je, uanga unamaanisha nini?
Ah.
Ay.
Ati ya. Wewe Odera. Mbona unasema?
Hiyo ni uongo manake ningekuwa nafanya hivyo singekuwa namfuatilia venye namfuatilia hivyo. Na hata
Bwana Gidi, acha nikuulize.
Hebu niulize Martha.
Mtu unaweza toka tu kwa nyumba na uende ukatae kurudi kama hakuna makosa?
Lazima kuwe na sababu fulani.
Na sasa kama umeenda na kuna sababu, mbona mtu asikubali makosa yake? Kama anataka nimsamee, mbona akubali makosa yake?
Bwana Odera, itabidi ukubali makosa yako. Kama umekuwa ukinyemelea wanawake wengine, mwambie na useme umeacha ili aweze kukusamehe.
Mama Noel. Halo. Mimi nakuomba msamaha. Hayo yote yenye nilifanya, tafadhali sikuwa najua hata kama naweza patanishwa na wewe. Na unajua ni watu wengi sana wenye wanasikia hii patanisho yangu mimi na wewe. Kama ni hiyo yenye nilikuwa nafanya, by the way, mimi hakuna kitu kingine natafuta nje, bali unajua ni tuko na watoto mimi na wewe. Kama ni hayo yalikuwa nafanya, utoke kwa nyumba uende, naomba msamaha. Na hii ni msamaha yangu ya mwisho.
Na mambo ya kuchapa unarekebisha ama hapana?
Hiyo yote hata kama venye nilikupiga hivyo, hakuna siku nyingine nitakuchokora tena roho yako. Nitakupea amani kama mke wangu. Wewe mwenyewe unajua sina watoto wengine wakubwa isipokuwa hawa ama watoto wengine pale wengine.
Wewe unasema tu na mdomo.
Nitakupea amani? Hapana. Nitakupea amani kama bibi yangu. Nitakupea amani.
Nitakuwaje na kuficha utanipea amani na ni si mara ya kwanza na si mara ya pili, ni kurudia unarudianga tu.
Sasa pale nimefikia hapo, hata mimi mwenyewe nimefika mwisho. Ndio maana nimepeleka hiyo patanisho.
Wewe unasema, unaambia mtu nipatie last chance, mtu anakupea last chance, bado unarudia ile makosa, bado unarudia. Kwani unataka mtu afanye nini?
Unajua Manuel, eh? Wewe unajua mimi nakupenda sana, kusema kweli ndani ya roho yangu unajua nakupenda sana. Mimi hakuna mke mwingine ninaweza kuwa naye anitosheleze venye wewe unanipeleka, acha nikwambie. Ndio maana unaona nikikupeleka hivi.
Okay, Mama Martha. Mama Martha.
Yes.
Mimi nimekuomba msamaha, unisamehe.
Okay.
Yale yote nimeyatenda yote, pale nimefikia hapo nimefika mwisho. Ukuje tupeleke watoto kwa shule.
Odera, tulia niongee tafadhali. Mama Martha.
Yes.
Umesikia vile huyu mume wako amejieleza
Nasikia vile najieleza.
na ameleta hii kesi hapa patanisho, na hapa patanisho huwa tunajaribu wale waliokosana wasikizane, waelewane. Kwa hivyo nakuuliza, umesikia malilio yake? Je, umemsamehe ama kupatie muda ama bado?
Mimi nilishamsamea kitambo sana. Mimi wanga namsamea mara mingi Gidi, hata namwambianga mimi hata akinikosea sinanga haja na kumfuatilia makosa yake.
Okay. Kwa vile time imeenda sana na tunataka kumalizia patanisho. Kwa hivyo umekubali utarudi ama itakuwa namna gani?
Mimi hata nikirudi ninarudi kwa sababu ya watoto wangu. Unajua watoto ni lazima waende shule.
Okay, kwa hivyo utarudi eh?
Na ni kwa sababu ya watoto, kwa sababu wale nimeacha ni watoto, hawa pia ni watoto. Sasa lazima niangalie pande zote mbili. Na ninaomba anipatie ruhusa nikiwa nikiangalia watoto wangu pande zote mbili.
Lazima ubalance. Umesikia Bwana Odera?
Nasikia.
Wewe
Asikuwe ananifunga kama asikuwe ananipa kuishi na mimi maisha kama ya mfungwa. Unajua maisha ya mfungwa Gidi ni gani?
Hii kufungiwa, hataki uende mahali, hataki uongee na watu.
Hataki uende mahali, hata ukimwomba ruhusa uende kanisa hataki. Yaani anataka tu niue hapo, akuone tu ni kama sanamu ameweka hapo. Unajua hiyo ni maisha ingine ngumu sana.
Ai. Wewe Bwana Odera, jua kwamba hujaoa sanamu eh? Umeoa binadamu, mtu ambaye ana uhuru, anaweza fanya mambo yake.
Ni kweli.
Kwa hivyo utarekebisha hapo eh?
Ndio Bwana Gidi.
Okay.
Unajua kwa nyumba mtu lazima mshughulike, huyu ashughulike huku, huyu ashughulike huku, ndio mpate kitu kidogo, mwingine apate 10, mwingine apate 5, mweke pamoja ndio muendelee mbele.
Kweli. Haya, nafikiri kwamba tunamalizia vizuri. Kwa hivyo kila mtu amekubali kwamba mtasameana na Martha amesema anarudi nyumbani. Kwa hivyo Bwana Odera, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Martha mke wako, mwambie tafadhali tusikie.
Yes. Martha. Martha,
Kwanza umenikosea heshima, unaniita Martha na tayari tuko na watoto.
Mama Noel
Yes.
na wakolo injirinya mwana wa basiro. Ai ai, wewe ndio sabuni ya roho yangu, acha nikwambie. Umefanya mimi hadi mpaka kwenye niko sina amani. Please, nakuomba tu. Wewe ndio roho yangu. Wewe ndio unaweza fungua ndani ya roho yangu ujue kile kinachonisumbua tafadhali. Mimi hakuna mke mwingine anaweza niweza isipokuwa wewe tafadhali. Mimi nimekuomba msamaha kama bibi yangu na wazazi wangu wanakujua. Rudi kwa nyumba, tulee watoto, tupeleke watoto shule. Mimi nisharekebika already. Ni hayo tu.
Haya, Mama Martha, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako Bwana Odera, mwambie.
Hello Baba Noel.
Yes.
Mimi nakupenda sana, hata unajua hivyo nakupenda.
Yeah.
Kwa sababu kuna maneno mengi unanifanyia, lakini mimi huwa nakusamehe na tunarudiana, na bado wewe mwenyewe ndio wangu unarudia makosa.
Yeah.
Sasa mimi nakupenda sana, naomba this time round nikirudi ujirekebishe, tuanze vile mwaka imeanza, tuanze mwaka na mambo mapya na tuishi maisha mazuri.
Yeah.
Wow. Asante sana Mama Martha, you've won this. Pongezi sana. Kwa hivyo Bwana Odera, jirekebishe tafadhali.
Yes. Yeah.
Ulishakubali kwamba umeoa Martha ambaye ana watoto kwa ndoa ya kwanza na pia watoto wenyu. Kwa hivyo lazima umkubali kwamba aweze kuona watoto wote, kwa sababu wote ni watoto wenyu. Sasa hivi wanatambulika kama watoto wako. Unaelewa?
Yeah.
Na hao watoto hata kama walikuwa kwa ndoa nyingine, hao ndio watakuletea baraka by the way.
Naelewa. Yeah.
Kwa hivyo tafadhali Bwana Odera, jirekebishe, umkaribishe Martha nyumbani na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Mnasema namna gani? Amen.
Ninashukuru sana lile jambo.
Asante sana.